Tuko hapa kwa sababu tunataka kupeana bursary beneficiaries wale walikuwa wamepata pesa, na vile nimesema pale, kila mzazi 22,500 waende wapeleke watoto form 1 boarding. So baadaye tutarudi hapa day school, lakini kwa siku ya leo tunapeana watoto 800 students, then we are giving another 800 on Friday, the rest we are giving on Monday. Kwa hivyo ile kitu tunafanya namna hiyo ni kwa sababu unakuta kama huwezi kupeana mtoto first term aingie shule, anaweza poteza nafasi. So sisi tulikuwa tumeweka pesa, we had put aside 40 million ya kupeleka watoto wale wanaingia form 1. Kwa hivyo iko pesa ya kutosha. Wazazi wote wa Nakuru Town West wale majina yao hayajakuwa pale, Wednesday itakuwa hapo, Friday tena itakuwa hapo. Kila mzazi wa Nakuru Town West lazima apate 22,500 yapeleke mtoto yake boarding school. Lazima mtoto aingie shule, na hiyo ndio the basic need of a child, kwa sababu hiyo ndio sheria inasema the basic right of a child ni kuenda shule. Kwa hivyo kila mzazi hata kama jina yake iko hapo pale saa hii, kuanzia Wednesday itakuwa hapo, ngine itakuwa Friday mpaka tumalize. Day schools watoto wapelekwe shule, day schools uulizwe pesa ni baadaye, day schools ni pesa ya kwenda kukula. Na hii wazazi wote nimewaeleza hapa. Hata saa hii nataka kurudi kwenda huku juu, pale juu iko pia wazazi beneficiaries huku juu. Ukipata nafasi tunaweza kwa beneficiaries huku juu wawaeleza wawaambie. Na hii pesa ya hapa uulizwe ulipigia nani kura. Bora wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West. Ulete kitambulisho yako. Mimi nilikuwa nimeweka watu wa IEBC hapa, tulikuwa tunaangalia majina. Iko watu kama 400 people walikuwa wametoka kwingine wanataka kuchukua pesa hapa, tumegundua hao watu hao hawapati. Kwa hivyo sisi hapa lazima ukuwe na voters card na ukuwe wewe unapigia kura Nakuru Town West na ikuwe mtoto ni wako. Utapata hiyo pesa. That's where we are able to save hiyo 40 million. Otherwise mi naona wazazi wanafurahia, hawana maneno, tuta make sure kila mtoto ameenda. Unaona wengine nimefundisha hapa na pesa ya bursary mpaka wamefika university. That's why watu wamesema, unajua iko case bursary imetolewa, wazazi kama hawajui. Bursary hii imetolewa, tunangoja case tarehe 6, I think February. Kwa sababu watu wengine ulienda ukasema ati pesa ya constituency inakuliwa. Sasa watu ya Nakuru Town West, sijui kama mnaona kama pesa yenu inatumika ama inakuliwa. Inatumika. Sasa kama inatumika, sijui ni kwa nini wanasema itoke. You can imagine today, madam, kama hatungekuwa na hii pesa, hii wazazi yote wangeenda wapi? Na mimi nilikuwa nimejua nikatenga hii pesa kando. Iko constituency zingine nimeangalia kwa gazeti leo. Hata nilikuwa ukisoma leo gazeti, enda msome gazeti, mnaona watoto wamepita wameitwa shule mzuri, lakini hakuna pesa inawapeleka hapo. Then I was even wondering, nikasema kama singetenga hii pesa ya 40 million niweke kando, pengine watu wangekuwa kwa magazeti leo waseme watoto wamekosa kuenda. Unaona sasa tulikuwa tumejipanga tukasema waje tuweke hii pesa kando, tuna save pole pole. Mpaka sasa tukuja kukuta tuko na 40 million, ile sasa itafanya watoto wote Nakuru Town West waende shule. At least boarding lazima kila mtoto aende. Kwa hivyo mimi nataka niambie wazazi ya kwamba hakuna mtu amekuuliza ulipigia nani kura ama mliulizwa. Mimi nilikuwa nauliza kama unapigia kura Nakuru Town West, na wazazi wote tusaidiane. Wale wanaita watoto kutoka makwao, atakuja nikutafutie nini hapa, huyu anaitwa guardian. Usianze kutoa mtoto mahali anaishi huku ati akuja kuchukua pesa ya Nakuru Town West. Tungefanya hivyo tungekosa kupata 22,500. Pengine mungepata 10,000. Na ukienda na 10,000 bado utafukuzwa na mtoto. Si ni hivyo? So I think I want to thank you people and I want to thank the constituents kwa sababu hao ni watu wanaelewa vile tunaenda na tukubaliana. Asante sana. Sasa watu wale wanafanya vitu ya ukora. Watu wanaelezwa, wanaambiwa tuna apply. Even when I'm giving these forms here, mimi naeleza mtu akuje tumpe ukue na kila kitu. Mtu anakuja anasema mtoto ni wake. Na nimesema lazima mtu akuwe anapiga kura Nakuru Town West. Lakini unakuta mtu anapiga kura as far as Mombasa. Watu wametuma nini kujaza forms, wanaishi Mombasa, wengine wanaishi Busia, wengine wanaishi Kisii, wengine wako Nakuru East, wengine wako Rongai. So tume hao watu wote, because what we do, we do vetting. Watoto wakileta vitu zako tunapeleka watu ya IEBC wanaangalia, unakuta wewe unakuta unapiga kura Rongai, unapiga kura Bahati, unapiga kura wapi? Na hao watu wote kwa hii form 1 tumemaliza, walikuwa watu kama 480. Hao ndio watu wametoka nje ya constituency. So 480 times 22,000, you can see how much money we have saved. Hata hiyo nini itakuja hapo kuja ona. Nataka kuambia wazazi pia tusaidiane. Unakuta mtu atoki Constituency yetu hapa. Anataka akuje, kama tungekuwa tunapeana hiyo pesa namna hiyo, hamwezi kupata 22,000. Pengine vile nimesema utapata 10,000 ama 15,000. Na ukiweka elfu hiyo 15 ukienda, walimu wanataka 22,000. Mtoto ameitwa Alliance, ataenda akose nafasi. Kwanza mimi nataka kushukuru sana kwa sababu ukiangalia pale watoto wameitwa shule mzuri mzuri kutoka local schools. Kaptembwa Primary iko mtoto moja ameitwa Utumishi. Kaptembwa Primary iko watoto wameitwa Alliance. Hakuna shule ile mzuri watoto hawajaitwa. They only want to be paid ile the first ile ya kuingia. Na ukiangalia hizo forms vile zitakuja utashangaa. Watu wanatoka kila mahali, wanakuja wanasema wanataka kujaza hapa. Hiyo ndio ile watu saa zingine nikakatazo, unaona mtu anasema Arama hako na ukabila. Hao wazazi ukiwauliza hakuna mtu aliuliza wewe unatoka wapi ama wewe ni kabila gani. Hata hii mama ameongea hapa ni Mkalenjin. Hii mama ameongea si ni Mkale. Na ni mimi amepewa 22,500, hakuuliza ulipigia nani kura? Hakuuliza wewe ni kabila gani? Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Betty Chepkemoi Maritim. Mimi ni mzazi wa Shanice Quinta, ameitwa Kapropita Girls High School. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru County, Nakuru West Sub County. Nimekuja leo kuchukua check enye nimepewa na Mheshimiwa Arama, amempatia 22,500. Yeye anaingia boarding school na hii fee yote itasimamia this term. Nashukuru sana kwa niaba ya wazazi wote wenye wamepata bursaries leo na bado inaendelea the whole of this week. Hatuna mengi ya kusema, shukrani tu Mheshimiwa, ubarikiwe sana.
Kama mzazi wa grade 10 na mwanafunzi ameitwa shule ambayo iko mbali zaidi, na umejitayarisha vipi kando na kupata school fees?
Kapropita.
Umemtayarisha vipi, anaenda shule lini? Angalia huko.
Mtoto anaenda shule kesho, ilibidi kwanza ningoje check. I am a single mother and unajua vile challenges inapatikana mtoto wakati wewe ni single mother, wewe ndio unashughulikia mtoto peke yako. Alafu kitu ingine vile mheshimiwa amenisaidia hivi, nimepata fee ya this term. Mheshimiwa alikuwa ameandikia mtoto wangu atampatia uniform. Ndashukuru sana mheshimiwa ukikamilisha ombi langu. Kitu ya pili, mtoto anaenda shule kesho na ni fare tu peke yake ndio nitatafuta. Nimepewa bursary, nitapewa uniform, ni fare peke yake ndio nitatafuta. Asanti.
Quinta. Nilikuwa nasoma Soa Kenya Academy and I was placed at Kapropita Girls High School, Kabarnet. I'm very thankful to Mr. Mheshimiwa kwa kutupatia bursary ya 22,500. Hiyo itakuwa school fees ya first term. Thank you so much.
So nikutafutie uniform.
Kwa majina naitwa Juliet Achieng, nakaa Nakuru East, lakini mimi ni mwenye hapa. Mimi nashukuru mheshimiwa wetu penye ametutoa, yake amenitoa mbali. Mimi ni single mother. Mtoto alipoitwa Nakuru Secondary na not Nakuru, Meru High, nilikuwa na stress mingi sana. Lakini wakati ilifika kujoin, mheshimiwa anilipia first term yote. Amesafiri na sisi mpaka safari tumemaliza, mtoto amepita vizuri. Mimi nimekuja tu hapa sana sana kushukuru kwa yale yote amenitendea. Enyewe hata siwezi mlinganisha na familia. Mheshimiwa amesimama na mimi, mimi siwezi ongea. Mungu akubariki, na bado niko na form 3 na amepata bado bursary. Mheshimiwa, penye huko haki, mimi Mungu akubariki yenye unafanyia wazazi.
Asante.
Mungu atembee na wewe. Mtoto wangu anaenda university juu yako. Mungu azidi kubariki.
Mtoto ndio huyu. Mnaona mtoto ndio huyu. Wewe umekuwa mkubwa sasa unaweza.
Asanteni sana.
Sasa hapo amemaliza. Ulipata nini? Tueleze.
Nilipata my name is Faith Auma Onyango, yeah, from Ruiri Girls, Meru. I managed to get a mean grade of C plus, making me to be qualified to go to the university, and I'm all grateful to the Honorable MP because if it was not for him, I don't think I could have been able to complete my high school studies. Yeah. My mother being a single mother, she just had to take care of me by her own, and he supported me, and I'm grateful for that.
Asante. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Hadija Dayo, ni mkaazi wa hapa Nakuru, Nakuru Town West, mkaazi wa Shaba Board. Mtoto wangu alikuwa ameitwa shule ya boarding ya Solai, Solai Boys, but sikuwa na uwezo wa kumpeleka hiyo shule, so nimekuja kwa Mheshimiwa Arama, nikamwambia sina uwezo wa kulipa hiyo shule na sita afford, so akaniambia atanitafutia shule and na nashukuru Mwenyezi Mungu akaniambia mtoto atatoka hiyo shule hiyo hiyo yenye amepelekwa ndo ataenda kusoma. So ameniambia atanipatia school scholarship pamoja na uniform na nashukuru sana mheshimiwa kwa kujitolea. So tunasema Mheshimiwa Arama si mtu wa mkabila, mimi ni mkazi tu wa hapa na mimi natoka Mandera, but amenichukulia mtoto wangu Na nashukuru kwa sababu amesema atamlipia scholarship yote plus mpaka na uniform. So ninafurahi sana kwa sababu kuanzia sasa nina hope mtoto wangu ataenda kuripoti shule Solai Boys yenye nilikuwa nataka ku withdraw kutoka hiyo shule cause sikuwa nawezana naye. Yeah, kwa sababu nina watoto wengi pia, niko na grade 7, niko na wa form 4. So naona ameniondolea mzigo na ninashukuru sana, tuna kiongozi ambaye kwamba anajali watu wake wa upande hii. So mimi ninawahimiza wakazi wa huku Nakuru Town West tumshikilie mheshimiwa wetu kwa sababu kupea mtoto masomo amekupatia kila kitu. Then kwenye anakupatia tu pesa eti wale wanaokaa wanahongwa hongwa nini nini, hapana. Lakini kama amekupatia mtoto wako nafasi, mtoto wako asome, amekupatia kitu ya muhimu sana na tunajivunia sana mheshimiwa wetu. Kwa tulikuwa tumepanic first of all kwa sababu ya grade 10 na ilikuwa na issue kwa ulikuwa unaenda una download shule, unaambiwa lazima uende hiyo shule ambayo kwamba mtoto wako ameitiwa. So tulipost kwenda kwa portal za hizo shule ambayo kwamba alikuwa ameitwa. So ndo tukakuja tu kwake, nilikuja tu kwake ni withdraw. So amenilipia mtoto wangu 22,500 na akasema atamsomesha for hizo mamiaka yenye ako na atamaliza shule. Yeah.
Sawa. So tuambie vile ambavyo serikali imekuja na hii CBC yote, sasa grade 10 ndio hiyo, iko na hiyo confusion.
Okay.
Kama mzazi unahisi kwamba mambo yanaenda vipi kuhusiana sana sana na
Ya, mwanzoni kwanza tumeona ugumu sana na hii mambo ya CBC kwanza imekuwa mzigo kwetu cause unaona kama mtoto mwenye ametoka grade 6 anaenda grade 7, unaenda kununua another uniform cause ile alikuwa naye hataenda nayo. Unaona hiyo ni mzigo pia. Alafu bado kuna vitabu tena unaenda kuzinunua as ilikuwa ni kama mtoto alikuwa anaenda form 1. So niko na hiyo mzigo, niko na huyo mtoto wa grade 10 ambaye nitanunua the same same vitabu ambaye kwamba naenda kununulia mtoto wa grade 10. So imetukanganya na imekuwa mzigo kwetu. Si kama mbele ilikuwa mbeleni hiyo 4 4 844 ambayo mtoto alikuwa anaenda form 1, unaenda unalipa na unamalizana na, lakini saa hii hali ni mzito. Mtoto wa grade 7 as usual, watoto wa junior unaenda unanunua uniform mpya, ni mzigo kwetu kwa wazazi, na hali ya uchumi ndo kama ilivyo. Yeah, ni mzito, ni mzito, lakini I hope pengine mbele itakuwa tu sawa, lakini for now imetuhit, imetugonga kabisa, yeah.
So mtoto alikuwa report leo, lakini sasa unaweza mpeleka.
Sasa mtoto hajaweza kuripoti leo kwa sababu bado haijakuwa yetu, sijapata hiyo check, sijajua, ndio maana niko hapa kufuatilia nijue kweli kama checks zimefika, mtoto wangu aende kuanza masomo rasmi, yeah.
Habari zenu? Nzuri. Mko salama? Mlichukua forms hapa? Ndio. Mmejaza nyinyi nyote? Boarding ni wangapi wako hapa? Day school? Day school. Kwanza tuanzie day school. Kama mtoto yako ni ya day school, wewe peleka mtoto shule. Tumeelewana? Kama mtoto yako ni day school, day school hakuna kitu unatakikana ndio upeleke mtoto, si kweli?
Amesema day school, kama mtoto wako ni wa day school aenda shule.
Wewe sijakuambia ukuje kuongea hapa. Mimi ndio naongea. I have not told anybody to talk. So usianze kuniongelea, mimi najua kuongea, si ni kweli? Day school nione kwa mkono tena. Mumeambiwa ati lazima mkuwe na pesa ndio mpeleke mtoto. Mumeambiwa hivyo? Nani amekuambia? Yule anasema yeye ni nani? Ni nani anasema ati ameambiwa hivyo kuja hapa? Hakuna mtu anakuuliza mtoto ya day school uenda peleka mtoto shule. So watu ya day school uenda peleka watoto mtoke ndio tubaki na boarding. Nataka watu ya day school wote watoke mpeleke watoto, pesa itakuja baadaye. So toka nyinyi muende ndio unajua tutataka watu wasikaa hapa sana. Madam, unajua mimi nauliza sijafika hapo. Wewe kwa nini unataka kuanza kuniambia? Si nimeanzia day school. Nimesema day school hakuna mtu anakuuliza. Enda peleka mtoto, cheti zitakuja baadaye. Tumekubaliana hapo?
Watu wa day school watoke.
Day school toka. Okay, wacha tukuje boarding. Ni wangapi wali apply boarding? Ni wangapi wameona majina yao pale? Mumeona majina pale? Mumeona. Mumeona majina pale? Eh. Mnafanya nini hapa? Cheki zinapeanwa pale juu. So wala majina yao yanaonekana pale, enda pale mchukue namba muende juu.
Na mshike mtoto wenyu.
Na uende na mtoto. Hakuna mtu anaenda kupewa cheki bila mtoto. Tumeelewana? Mimi nimesema kama jina yake inaonekana pale, uende pale. Kama jina iko pale, uende uchukue kadi hapo upande juu.
Pesa ya kutosha. Nilikuwa nimeweka 40 million kando ya form 1. Hakuna mtu atakosa hata moja. Tunaelewana namna hiyo? Hakuna mtu atakosa hata mmoja kupata 22,000, hata wacha hiyo inaandikwa 22,224. Mimi ni round up nikasema 22,500. Unaona vile imeandikwa pale? Kila mtu atapata. Lakini wacha tukue cooperative. Tukubaliane. Najua nikikuja niwaulize niwaambie, sasa wacha niwaulize. Ni constituency 1 imepeana pesa, mumeona ingine? Mumeona ingine? Na kama singeanza kupeana si mngefanyaje? Kama singesema hapa nipeane, si mngehangaika? Sasa nyinyi kuongoza tu siku tatu mupate zingine iko shida? Ama mnataka nikisema nikienda niseme kuna mtafanya nini? Si mtaumia na watoto? Hatutaki tuende hiyo njia. Kila mtu yule aliapply na wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West utapata 22,500. Tafadhali. Na hatuwezi kupeana hivyo. Kama tungekuja hapa kila mtu ameapply tupeane, pesa ingetosha. Pengine tungesema mpate 5,000 5,000, ingekusaidia. Ama mnataka next time tukuje tuseme ni yule ana apply hata kama anatoka West, anatoka East, anatoka wapi tupeane. Hakuna hiyo pesa itatosha. So tunafanya due diligence. Tunatafuta wale watu wanatoka nje. Nataka kuwasomea hapa ndio muone. Wale watu wanatoka nje hawawezi kupata pesa ya Nakuru Town West. Ndio kila mzazi apate 22,500 ndiye aingie shule. Na mimi nimeangalia gazeti leo, watoto wengi Kenya mzima wanalia, wanasema hawataingia shule kwa sababu hawana pesa ya kuingia. Enda huko kwa matv muangalie, hata kwa magazeti leo iko. Lakini mimi nimesema kila mtoto ataingia shule. It's a question of waiting. Na mnajua mabarua ilikuja late. Mimi nilikuwa hapa December, just before Christmas. Nikiongoja hapa mlete mabarua, mabarua ikakosa. Si kweli? So this short time imekuwa ndio naona tunahangaika kuona. Hata Saturday nilikuwa hapa. Sunday jana nilikuwa hapa. Ona hizi forms zote hizi. Hao ni watu waliapply na si watu ya Nakuru Town West. For example, kama hii ni mtu anatoka Bomachoge huku Magenche, ana apply anataka pesa hapa. Tukamkuta si mtu ya hapa. Mwingine is not registered kutoka sijui wapi. Mwingine is not registered, sijui anatoka wapi. Mwingine anatoka Huruma Nairobi, anakuja kuapply hapa, anaitwa Ng'ang'a. Mwingine anaitwa Kipkurui, sijui anatoka wapi. Yeye ni mtu anapigia kura Nairobi huko Makadara. So kujua hivi vitu yote mpaka tufikishe kwa ile majina si kitu rahisi. Na tukasema acha tupeane 700 leo, tuongoje tupeane leo na kesho. Alafu due diligence imefanywa, nyingine tuweke pale. Sasa ikiwekwa tena na nyinyi mkuje pengine majirani huko tupeane 700 tena. Na tuongoje tena 700 tumalize tena 700 tupeane nyingine. Namna hiyo mpaka kila mtu afanye nini? Akipata pesa sasa turudi watu ya day school. Day school kuingia utakikani pesa. So watu ya day school wanaweza enda. Tukimaliza boarding na kila kitu sasa ndio tuanze day school. Si itakuwa ni mzuri? Tumeelewana? Okay, nani yako na swali? Mnaona hii form zote na zingine ziko juu. Hii ni watu walikuwa wanataka kuchukua pesa na there are almost 400. 400 times 22 ni almost 900,000. So kama tumesave 900,000 ndio kila mtu apate hiyo pesa, tunasema 22,500. Iko mtu wako na swali? Swali. Mimi nataka muongee na sauti.
Niko na swali. Nilipata barua kuchelewa, niko nayo hapa na sijajaza fomu.
Okay. Mimi najua iko watu hawajapata form. Ni wangapi hapa hawajapata? Sasa hata nyinyi nataka mnieleze, mniambie kama ingekuwa nyinyi mimi. Tunaweza sasa kupeana fomu si hapa saa hii? Tupeane ile checks. Tuanze kupeana forms pande hii. Tuanze kuweka watu, inawezekana? What does it mean? It means mkuje baadaye. Si baadaye leo. Sasa baadaye leo hata ukipeana fomu saa hii hakuna mahali inaenda. Already siko fomu si watu walipeana, hatujaangalia. Hata ukipeana leo madam hakuna mahali utapeleka fomu. Nyinyi enda mkae nyumbani mtupe wiki tumalize. Then from Monday kwanza watakuwa wametoka tuanze kupeana forms sasa kwa wale wako wamechukua. Na mimi nimewaeleza kulikuwa na pesa ya kutosha. Kama wewe ni mpigaji kura ya Nakuru Town West utaenda bure. Kama umepata barua jana, mwalimu hawezi kuexpect upeleke mtoto leo. Lazima akupe wiki mbili. Uko mwingine? Wewe umejibiwa? So ni wangapi wanataka forms? Ni wangapi?
Sasa nyinyi toka basi ndio tukue na watu. Sasa toka nyinyi enda nyumbani mfanye kazi nyingine. Mchukue forms kutoka Monday. Okay, mwingine? Sema basi. Number 2. Hakuna mtoto atakatazwa kuingia shule mpaka end of the month. That is point number 2. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu najua iko wengine wanataka kuharakisha tu kwa sababu waliambiwa watoto waende leo. Kwa hivyo mtoto hawezi kukatazwa kuenda shule hata kama anaenda end of the month. So that majina itawekwa pale on Wednesday. That's point number 3. Nimesema point number 3. Watoto yote ya day school waende wapelekwe shule. Hakuna majina itawekwa hapa for the time being. We are only dealing with boarding schools kwa sababu ndio iko na deadline. Sasa ndio nimemalizia hapo. Alafu ni point number 4. Kama umeelewa enda nyumbani. Umeelewa? So muende nyumbani. Sema, eh? Watu wanataka form 3 and form 4, sitaki kuwaona hapa mpaka end of the month. Kwa sababu sasa hivi tunadili na form 1. Hiyo ndio nilikuwa nimesahau. Kama ulikuwa na mtoto, pesa ulikuwa umepewa 8,000 iko pale 6,000 mpaka end of the month. Tumalizane na watu wanaenda form 1. Si mtoto wewe nimewahi kukulipia? Eh? Sasa kama singekulipia mtoto yako, utakia wengine walipia wanaingia mtoto form 1 wakuwe kama wako. Wewe unatuambia form 3 na form 1 bado. So tumeelewana? Unajua mimi nataka kuona watu waende kama mmeelewa. Kama hamuelewi ama mnataka nikaa hapa mniangalie. Au ulikuwa mmenimiss? Sasa hata mimi niliwamiss, saa hii nimekosa kuwamiss, muende sasa. Sasa sitaki mimi, hata mimi nilikuwa nimemiss nyinyi, lakini saa hii missment imeisha, kila mtu aende kwake. Sema msichana, wewe ulikuwa uko na mtoto? Anapelekwa shule gani? Kuja Wednesday utapata jina. Hakuna mtu atakosa. Unajua nyinyi ni kama hamunielewi. Hakuna mtu atakosa na hatuwezi kuweka majina pale yote once. Kwa sababu hata ndio nimeleta rejected forms ndio muone. Kama uli apply wewe ni mpiga kura ya Nakuru Town West. Sijakuuliza ulipigia nani. Nimesema wewe unapigia hapa. Jina yake itakuwa pale on Wednesday. Na ukikosa Wednesday utangoja Friday. Kwa sababu tutapeana Wednesday majina hapa, tupeane checks on Friday. Alafu tuweke majina mengine Friday, tupeane checks on Monday. Na watakuwa wameisha body. Kama umepeleka mtoto yako, kama umepata pesa umepeleka mtoto yako, utakuja hapa na shule hiyo umempeleka, mimi mwenyewe nitapiga simu. Mwalimu anaweza niambie kwa mtoto kama huyu ndio tukupee cheki yako. Day school nimesema hakuna saa hii, enda peleka mtoto shule. Umeambiwa usipeleke yako ni day school. Wewe kuja wewe ndio utapata cheki yako. Hii forms nimesema mpaka Monday. Forms nimesema mpaka Monday. Kama mtoto yako ameitwa mbali, unataka nikusaidie shule ya karibu, kuja na hiyo Monday nitakusaidia, utapata shule. Na mtoto atachelewa. So mimi nataka kuona watu wakienda hivi, sitaki kuona watu, nataka kuona nani? Mimi nataka sasa muende.
We ni wa kushukuru?
Eh?
Iko wa kushukuru.
Eh? Nini hiyo? Oh, ili msichana alikuwa anasoma wapi? Meru. Unaenda? Unaenda university gani? Ulipita na ngapi? Oh. Si unaona msichana amepita. Huyo nilikulipia? Wewe unaona nilikuwa nalipia hii mtoto. Unaona nilikuwa nalipia hii mtoto na ameenda uni amekuja kuli.